Nashukuru kwanza kama mwanamama, kwa sababu muda huo ilikuwa inaonekana sisi wanaume zetu walikuwa watutendei haki, lakini sasa ilivyofikia formula hii inaonekana saa hizi tunaweza tukasema asilimia 50 kwa 50, kwa sababu hata hela zile tunapopeleka akaunti vitu vyetu, ufuta, mbaazi, korosho, kwa maana hiyo hatuibiwi kama tulivyokuwa tunajua muda huo. Kwa hivyo mimi naweza nikasema hivi, tunashukuru sana kulingana na stakabadhi ghalani. Naamini stakabadhi ghalani ni kitu muhimu sana.
Mfumo wa stakabadhi ghalani sisi Tunduru tumeanza tangu msimu wa 2015-16, na tangia hapo sisi tunaendelea vizuri katika mfumo huu. Miongoni mwa faida, kwanza, kupata takwimu sahihi za zao husika, lakini pia mkulima kupata bei nzuri tofauti na mfumo wa leo, kwa sababu mazao yanaenda kuuzwa kwa ushindani kwenye minada ya wazi, matajiri wanashindana. Hii inampa faida kubwa mkulima. Mazao ambayo yapo katika mfumo kwa wilaya ya Tunduru, kwanza kuna korosho, kuna ufuta pamoja na mbaazi. Wakulima wanafurahia huu mfumo kwa sababu wanapata bei nzuri, kwa sababu kama mbaazi ilikuwa inauzwa mpaka shilingi 200, lakini leo tunauza mpaka 1300. Ufuta ulikuwa unauzwa shilingi 450, 500, leo unauzwa mpaka 3100. Korosho ilikuwa inauzwa Kangomba shilingi 500, leo inauzwa mpaka shilingi 2000, 3000. Kwa hiyo wanapata faida nzuri tu wakulima.
Kweli hili jambo ni zuri, lakini kupitia malipo marekebisho yafanyike ili na sisi tuungane na kauli ya kwamba mfuko unatusaidia.
Wanaligunga na wengine kutoka maeneo jirani, viongozi wa bodi na pia chama kikuu. Lakini vile ambavyo mmevichangia mimi nitapeleka kuna kuhusika na nitahakikisha navipigia kelele kama ambavyo wenzangu wamezungumza. Changamoto zimejionyesha sio nyingi. Changamoto sijasikia mtu anasema mfumo ule utaratibu wa kuuza ni mbaya. Hilo ni jambo zuri moja la kwanza. Kwa hiyo kila mtu anakubali kwamba huu mfumo ni mfumo mzuri.